Mimi nataka kupinga ukabila. Nataka kupinga ukabila kwa kusema hivi. Jana tulikuwa uwanja wa Nyayo. Mliona vile mambo yalikuwa. Hakuna ukabila katika national team yetu ya Harambee Stars. Kuna Masai pale anaitwa Lengubai, anacheza mpira. Kuna jamaa anaitwa Pachaberi kutoka Kwale County, ako pale. Unaona coach wetu wa national team Ben McCarthy anatoka South Africa. Tukishikana ndio timu yetu itaweza kupiga timu zingine za nje. Ukienda pale Busia karibu boda, utapata kuna Mluya anaongea Kijaluo, kuna Mjaluo anaongea Kiluya. Hapo ndio utajua ukweli kwamba Waluya na Wajaluo wanapendana. Wakati watu walipiga Salasya, hatujui ni kina nani. Wale ni watu wa Gabon. Wachana na hiyo story. Wale ni watu wa Gabon. Wachana na zile story. Saa hii ukienda kwa mtandao, wale watu wenye wanachochea ile story ya Gabon ni watu wa kabila zingine. Watu wanajua kwamba Mjaluo na Mluya wakishikana ni watu hatari sana. Waluya wako na kura. Msichokoze Waluya. Wajaluo wako na kura, Wakikuyu wako na kura, Wakale wako na kura. Mimi nilikuwa huko Mombasa wakati nilishikwa na askari kule feri, ni Mjaluo alisaidia mimi. Mimi ni Mluya wa Bungoma, lakini ni Jaluo alisimama na mimi. Tukue watu wamoja, tukue kimoja, tukue kimoja, ndio tutaweza kusonga mbele. Jambo lingine ambalo nataka kusema, mimi ningekuwa rais, Rais Ruto, mimi ningekuwa rais, ninajua politics is about the interest of the resources. Mkatae mkubali, wakati mtu wenu anapewa kitu kidogo ama jamii yenu, lazima mlalamike, lazima tutaongea. Na hao watu wakati wanatupatia, for example, wametupatia ma PS namba fulani. Sisi tumepewa watu kama Nakhumicha, tumepewa watu kama Oparanya, lakini hao watu tukienda tu kwa ukweli hawasaidii vijana wetu. Mimi ningekuwa rais, hawa Waluya naomba ya kwamba tupatie viwanda. Kile kiwanda cha Pan Paper ambacho utatupatia kitaweza kuandika vijana wengi kazi. Kile kiwanda cha Pan Paper na Nzoia ambayo inataka kuanguka italeta barabara katikati ya hizo viwanda, kwa sababu malori mingi zitaingia kwa vile viwanda. Huyo Nakhumicha hawezi andika vijana wetu kazi. Yule Oparanya hawezi andika vijana wetu kazi. Tuzikawanyike, tukue pamoja. Hawa wanasiasa ni kama nyani, wanatoka katika huu msitu wanaenda msitu mwingine. Wakati anaingia msitu mwingine ni yule yule tu, na anataka tupigane. Mara hii tunataka mtoto wa jamaa fulani kule Karen, mtoto wa Mdhaika, naye akuje huku atuombe kura. Hatutaki kila wakati tukue tunaenda huko kuwainamia. Asante sana bunge, na tuwache mambo ya ukabila. Asante.